Are you? Praise the Lord. Can you please stand with me in your Bible? The book of First, the second book of Samuel, chapter number 9. Samueli wa pili, mlango ni wa 9, mstari ni wa kwanza. Tasoma mpaka hapo chini, mstari karibu wa 10. Second book of Samuel, chapter number 9, verse 1 to verse number 10. Kama umpata sema amen. Hallelujah. Kama umpata sema amen. Second book of Samuel, chapter number 9, the Bible says, David asked, "Is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake?" Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They called him to appear before David, and the king said to him, "Are you Ziba, your servant?" He replied. The king asked, "Is there no one still left of the house of Saul to whom I can show God's kindness?" God's kindness. Ziba answered the king, "There is still a son of Jonathan. He is crippled in both feet. Where is he?" The king asked. Ziba answered, "He is at the house of Machir, son of Amiel, in Lodebar." Verse number 5. So King David had him brought from Lodebar, from the house of Machir, son of Amiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, "Mephibosheth, your servant." He replied, "Don't be afraid," David said to him, "for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table." Verse number 8. Mephibosheth bowed down and said, "What is your servant that you should notice a dead dog like me?" Then the king summoned Ziba, Saul's servant, and said to him, "I have given your master's grandson everything that belonged to Saul and his family. You and your sons and your servants are to farm the land for him and bring in the crops, so that your master's grandson may be provided for. And Mephibosheth, grandson of your master, will always eat at my table." Now Ziba had 15 sons and 20 servants. And may the Lord God bless his word. Now the grace. Now the grace kwa sauti yako yote. Now the grace.
Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Naweza baba yangu. Naweza Yesu. Oh, anaweza. Naweza. Anaweza. Naweza Yesu. Oh, anaweza. Naweza. Anaweza. Naweza Yesu. Oh, anaweza. Naweza, naweza Yesu. Kweli anaweza, sema. Naweza Yesu. Baba yangu. Anaweza.
Naweza Yesu.
Anaweza. Anaweza.
Naweza Yesu.
Anaweza.
Naweza, naweza Yesu.
Kweli tukiomba sema.
Naweza Yesu.
Oh, anaweza.
Naweza.
Anaweza.
Naweza Yesu.
Anaweza.
Naweza.
Anaweza.
Naweza Yesu.
Anaweza.
Naweza, naweza Yesu.
Sisi tukishindwa sema.
Naweza Yesu.
Oh, anaweza.
Naweza.
Anaweza.
Naweza Yesu.
Anaweza.
Naweza.
Anaweza.
Naweza Yesu.
Anaweza.
Naweza, naweza Yesu.
Unaweza kaa mbele zake Mungu Baba wa mbinguni. Katika kitabu cha Samueli wa pili chapter number 9, Inaongelea kuhusu David akitaja Saul, akitaja Jonathan. Kukatokea pale Ziba ambaye ndiye alikuwa mfanyikazi wa Saul, naye Ziba akataja kijana anaitwa Mephibosheth. Wakati David amechomoka, Bible inaniambia anauliza ni nani aliyesalia katika nyumba ya Saulo ambaye ninaweza kumwonyesha mema kwa sababu ya Jonathan. Yaani wakati ambapo Saulo alikuwa amechukia David, akitaka ikiwezekana David apate kuangamia, na hata siku moja akamrusha paka na mkuki, lakini David Mungu alimlinda akamtunza. Biblia inasema ya kwamba Jonathan alisimama na David. Jonathan alikuwa upande wa David, na ukumbuke ya kwamba Jonathan alikuwa kijana wa Saulo. Yaani baba anachukia mtu, lakini mtoto wake anapenda huyo mtu, maana kile mtoto wake anaona si kile baba yake anaona. Bible anasema ya kwamba Jonathan alisimama na David mpaka dakika ya mwisho David akawa mfalme. Baada ya miaka mingi Jonathan amekufa, Saulo alikufa. David akakumbuka ya kwamba umbali nimefika, kuna mtu alisimama na mimi. Hiyo ndiyo kitu imepotea ndani ya watu wengi leo hii, kukumbuka ya kwamba umbali nimefika, kuna mtu ambaye alisimama na mimi, alichangia. Huyo mtu alisacrifice kwa sababu ya maisha yangu, ndiposa nikafika mahali niko leo hii. Nami ningependa nirudishe mkono. Yaani David alikaa chini akatafakari ndani ya moyo wake, akaona hata kama Saulo alikuwa ni mbaya, lakini Jonathan kijana yake alikuwa mtu mwema aliyesimama pamoja na mimi. Na Bible anasema ya kwamba David akaona lazima nitende kitu kwa nyumba ya Saulo, lakini kwa sababu ya Jonathan. Yaani watu wengi leo hii kitu wanajua ni kuangalia wrong side peke yake, wanaangalia makosa peke yake, hawakumbuki mema ya huyo mtu, hawakumbuki uzuri kila siku pande moja, hawakumbuki hata kama kuna nini. Kuna siku nilipata kuona mema, ndiposa David hakuangalia kwa ubaya wa Saulo peke yake, aliangalia kwa uzuri wa Jonathan kijana yake, na ndiposa David akatoka kiti cha ufalme akashuka chini akateremuka akaenda mpaka katika maeneo. Na Bible nasema David akauliza, kunaye mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Saulo ninaweza kumwonyesha mema, lakini kwa sababu ya Jonathan kunaye mtu ambaye amesalia. There are people under my voice. Hata kama kuna mtu mlikosana na yeye, lakini kuna uwezekano in the same family kunaye mtu alisimama na wewe. Bible nasema hapana, rudisha ubaya kwa ubaya. Na ukisoma kitabu cha Warumi chapter number 12 the last verse, Bible nasema Paulo akasema ya kwamba msishindwe na ubaya, bali mushinde ubaya kwa wema. So Bible nasema ya kwamba David alishinda ubaya wa Saulo kwa wema, na ndiposa akasema, is there anyone remaining in the house of Saul that I can show kindness because of Jonathan? Bible nasema ya kwamba watu wakasema kuna mfanyikazi jina lake anaitwa Ziba. Ziba alikuwa tu mfanyikazi wa Saulo, na wakati kilikuwa kimeumana, maana Saulo alishakufa, Jonathan ameshaondoka, Ziba akachukua mali yake yote akatawala mali. Kumbe kuna mwenye mali, naye Mephibosheth, Bible imeniambia wakati vita zilikuwa zimechacha, Mefiboshethi mfanyikazi akawa amembeba, akaanguka chini, akavunjika miguu yake yote. Na hiyo ndio siku ambayo Saulo aliuawa, pamoja na kijana yake Jonathan waliuawa. Ziba akabaki ni amepooza, Ziba akabaki ni kiwete. Ziba, Bible imeniambia ya kwamba mfanyakazi akachukua kijana wake Jonathan akampeleka Lodeba, akamficha kule, maana ni mtu ambaye anakaa kana kwamba hana maana.
Akamweka Lodeba, lakini Bible imeniambia David alikumbuka na akateremka chini. Wakati anaongea na Siba, anauliza kunaye mtu mmoja amesalia katika nyumba ya Saulo, naweza mtendea mema kwa sababu Jonathan. Ikabidi Siba aongee kwa madharau, akasema kuna kijana mmoja, na huyu kijana amepooza, huyu kijana ni kiwete, huyu kijana hana maana, amewekwa in the house of the Makiri in Lodeba, mali ya watu wana maana wanakaa, mali watu wamesaulika wanakaa, mali watu ambao wanaitwa nobody wanakaa, mali watu ambao hakuna kitu kizuri kinaweza kutarajiwa kwao wanawekwa, watu ambao wamekuwa kama ni mzigo. Bible nasema ya kwamba David akasema sitakaa chini mpaka Mefiboshethi aletwe. Bible nasema kijana akaletwa. David hakuona uwete wake, aliona uzuri wa Jonathan baba yake. David hakuona ubaya wa Saulo, aliona uzuri wa kijana yake. Na Bible nasema ya kwamba Mefiboshethi ikabidi ainuliwe, atolewe ndani ya Lodeba, mali watu wanakaa wasiokuwa na maana, ikabidi akainuliwa. David akasema ya kwamba kuanzia leo utakaa kwa meza ya mfalme. Yani maandiko ikatimia kitabu cha Samueli wa kwanza chapter number 2 and verse number 18 ya kwamba anawainua wanyonge ila waketi pamoja na wafalme. Mefiboshethi akainuliwa akatolewa Lodeba akakaa pamoja na mfalme David, jambo ambalo sio la kawaida. Yote ni kwa sababu gani wapendwa? Ni kwa sababu ya Jonathan the father of the Mephibosheth ambaye alikuwa upande wa David. Wakati mambo ilichacha, Saulo hapendi David, lakini Jonathan akasema hapana, this man is a good man. I will stand by this man. I will support this man. I will be there for this man. Na mara mingi Jonathan alikuwa anaenda mpaka anakanya baba yake mambo ambayo anataka kufanya kwa Jonathan, kwa David. Yani Jonathan ni kijana wa Saulo, lakini anakataza kwa baba yake, anamwambia yale ambayo unafanya mzee, hata kama wewe ni mfalme hauko sawa, ukutaka kuangamiza kijana sione maana. Maana Jonathan kuna kitu ambacho alikuwa anaona ndani ya David wapendwa, na ndiposa Bible imeniambia after many days wapendwa, kijana ya Jonathan anainuliwa ni kwa sababu ya neema ya baba yake. Mpendwa, wacha kulipa ubaya kwa ubaya, maana kijana alikuwa Lodeba. Ni nani angemtoa Lodeba? Baba yake hakuwa mali, babu yake angelionekana. Mali yake yote Ziba amechukua, mpaka anaenjoy mali yake yote, maana kijana hana maana. Kuna watu under my voice wamewekwa ndani ya Lodeba, Lodeba ya magonjwa, Lodeba ya ukosefu, Lodeba ya umasikini, Lodeba ya joblessness, Lodeba ya mateso wapendwa. Hao watu wataitwa kutoka kule na Mungu atawainua, maana kuna mtu mahali alitenda mema one day for your sake. Sasa Jehova atasimama na utatolewa Lodeba. Imefika wakati Jehova atakumbuka sala zako na maombi pamoja na sadaka zako na kazi ambayo umemtumikia. Yaani maandiko ikatimie kitabu cha Waebrania 6 and verse number 9 ya kwamba lakini wapenzi, ijapokuwa tunena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mema na yaliyo na uokovu wapendwa. And verse number 10 akasema, maana Mungu sio dhalimu hata akasahau kazi yenu. Baba atasahau, kwa wakati wake utajibiwa. Kama vile Mefiboshethi alitolewa Lodeba, mahali amekaa amewekwa miaka mingi, Mefiboshethi anateseka, kijana anahangaika na huko amepooza, lakini mfalme Daudi, Mungu akamtembelea akasema, kuna mtu mahali amewekwa Lodeba, nataka umtafute. Kuna mtu mahali nataka umwendee. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikiwa tarehe 2 mwezi wa Mei, may God command somebody somewhere just to come searching for you, na aseme nimesumbuliwa, ni kwa sababu yako wewe. May God give you favor, upate favor kwa Jehova na upate favor kwa wanadamu. You cannot go alone wapendwa. You need people to transform your destiny. You need people to transform your life.
Maana Mefiboshethi alikuwa kule Lodeba, ni nani angemkumbuka kama sio Daudi mwana wa Jese aliyekuwa ni mfalme aliyeinuliwa na Bwana Yesu, na akakumbuka ya kwamba Jonathan alisimama na mimi. Ndiposa naambia wazazi, wakati mwingine kae na watu salama, maana you never know, siku moja mtoto wako ni nani atamuinua. Wapendwa, nimekuja nikuambie, Lodeba unatolewa, Lodeba unaondolewa, Lodeba umeondolewa. Ndiposa kitabu cha John chapter number 3 and verse number 16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa mwana wake pekee. Kristo alikuja wapendwa, atutoa Lodeba ya dhambi, mahali Ibilisi alikuwa amejiandaa ya kwamba tuangamize. Kristo ndiye aliteremka, mwana ndiye alishuka ili akatukomboe tulipokuwa Lodeba. Lodeba ilikuwa na dhambi, mahali ambapo tumetambulikana, mahali ambapo hakuna mtu ambaye angetujua. Kristo akashuka wapendwa, ili kwamba apate kuokolewa. Ndiposa Bible imeniambia, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ila kuja hukumu ulimwengu, bali aokoe ulimwengu. Amwaminie Kristo hahukumiwi, asiyeamini amekuja kuhukumiwa. Ninataka nikuambie leo, utatolewa Lodeba, unatolewa Lodeba, unang'olewa Lodeba. Mefiboshethi leo unatolewa Lodeba, Lodeba ya kukosa kazi leo unaondolewa, Lodeba ya magonjwa leo unaondolewa, Lodeba ya majini na mapepo leo unaondolewa, Lodeba ya laana na ufukara na umasikini leo unaondolewa, Lodeba ya mawazo mabaya leo unaondolewa, Lodeba ya kushindwa leo unaondolewa. Ndiposa kitabu cha Yohana Bible ikaniambia kama vile ambavyo Musa alimuinua nyoka shambani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu amekuja kuinuliwa juu. Kila mtakayemtazamia atapata ukombozi. Ndipo nakwambia leo, ukimtazamia Kristo, Lodeba anakutoa. Ukimtazamia Kristo, Lodeba unainuliwa, unatoka ndani ya Lodeba, mambo yako inabadilika. Pigia Bwana kelele, shangwe na vigelegele. You are coming out of Lodeba. Si tafadhali, ni kwa lazima, katika jina la Bwana wa majeshi unatoka Lodeba. Yesu ameshuka, amesema kwa Wakorintho wa pili ya kwamba tokeni katikati yao nami nitawapokea, nitatembea katikati yenu. Jehova atatembea akitafuta mtu ambaye anaweza akamuinua kutoka ndani ya Lodeba. Ndiposa Zaburi mlango wa 40 mstari wa kwanza, Daudi akasema, nalimngojea Bwana kwa saburi, iko ndani ya ushishimo ya udongo ya utelezi. Bwana akaniinua kutoka ndani ya Lodeba. Lodeba tunaondolewa, Lodeba tunaikemea, Lodeba tunaikataa, Lodeba tunainuliwa, tunatoka Lodeba, tunakombolewa leo. Nothing can stop me. Bali imefikia Lodeba ni kuondoka. Sitasema tafadhali, nitaamsha shetani awachana na maisha yangu. Lodeba natoka. Mefiboshethi, toka Lodeba, toka Lodeba. Yesu amekumbuka, toka Lodeba. Yesu amekutembelea, toka Lodeba. Leo unaponywa, toka Lodeba. Leo unafunguliwa, toka Lodeba, toka Lodeba, toka Lodeba, toka Lodeba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Pigia Bwana kelele, shangwe na vigelegele. Pigia Bwana kelele, shangwe na vigelegele. Mefiboshethi akatolewa Lodeba. Haleluya! Kalikuwa kamelala kama kawaida, wonderful, kamejikuta kama kawaida, kanaona hii ni kawaida ya maisha yangu. Alistukia hiyo siku Ziba amemuinua. Haleluya! Bible inasema David alipoona Mefiboshethi alimwambia usiogope. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza fanya mwingine ukapata unaogopa. Haleluya, haleluya, haleluya. Akaambia usiogope. Leo ni usiku ambayo Mephibosheth, unaenda kukula nami kwa meza. Haleluya, haleluya. Bible anasema ya kwamba mpaka Mephibosheth akaongea akasema, hey, my Lord, mimi ni nani? Who am I that you can remember me, a dead dog? Haleluya. Alikuwa anaona ni umbwa ambayo imekufa, haina maana, hakuna chochote. Haleluya. Nimekuja nikuambia leo, hiyo hali haijakuua bado, hiyo hali haijakuweza bado, hata kama umepooza in one way or the other. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Guza jirani yako, mwambie hujakufa bado, mwambie hujakufa bado, mwambie hujakufa bado, mwambie Lodeba ndio huko, lakini unapumua. Haleluya, haleluya, haleluya. You are lying in Lodebar, but you are still alive for the Bible to be confirmed. Kwenye kitabu cha Mhubiri chapter number 9 and verse number 4 ikasema kwa andiko tumai, haleluya, haleluya. Heri simba aliye umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Hata kama simba ni mnyama mkali, lakini umbwa ako mahali hapo, hata kama ameogopa, lakini simba akishakufa, hii umbwa iko na uwezo. Uko Lodeba ndio umeonekana umbwa, lakini utainuliwa. Haleluya, utainuliwa, utakumbukwa. Kuna kitu Jehova atatenda akuonyesha kwamba nimekutoa Lodeba. Haleluya, haleluya. Tell your neighbor, tell your neighbor where I am, I'm just passing. Mwambie jirani, nangojea clearance. Haleluya. Tell your neighbor, nangojea clearance. Unajua ukienda pale airport, watu wanakaanga pale kana kwamba hawaendi, lakini wanangojea tu clearance. Haleluya. After amekuwa cleared, ana march forward mpaka kwa ndege. Haleluya. Tell your neighbor, nangoja clearance. Haleluya. Tell your neighbor, nangoja clearance. Soon and very soon naenda kuwa cleared. Naenda kutoka Lodeba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mephibosheth alikuwa miguu imepooza, lakini kajamaa kamekaa tu Lodeba, lakini miguu imepooza. Anatumaini kama one day kuna meza atakaa kule chakula. Siku moja David the son of Jesse akiwa kitaka cha ufalme, Jehova akamtembelea akamwambia, there is somebody somewhere ambaye baba yake alisimama na wewe. David, shuka na uende. Na akatoka akasema, is there anybody remaining in the house of Saul that I can show kindness because of Jonathan? Hallelujah. Because of who? Jonathan. Watu wakaangaliana, na kulingana na maandiko ni kama hata neighbor hawakujua kama kuna Mephibosheth. Hallelujah. Maana this man alikuwa amekaa Lodeba na alikuwa hatoki nje. So Ziba alikuwa na wake zake na watoto na wafanyikazi, wametawala mali ya wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kuna mtu anafaa urithi hii aikalie, na kuna watu wengine wameikalia. Hallelujah. Anything that belongs to you and somebody somewhere is enjoying it, I am commanding it right now in the name of Jesus Christ. May it come your way. May it come your way. Anything that belongs to you, be the position of your job, and somebody somewhere anainuka with the corruption. Hallelujah. Hallelujah. Be it your promotion, somebody somewhere ameikalia. David is coming to command. David is coming to talk on your behalf. David is coming your way. Hallelujah. Wakati ambapo Mephibosheth amelala, aliinua, alishtukia Ziba amemuinua. Twende, twende, twende. Akajipata kwa mfalme. Anything that belongs to you. Na kuna mtu mahali, haleluya, amechukua, ameikalia, anaenjoy ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Vile utajipata mbele hawatajua. Vile utajipata mbele hawatajua, lakini wewe unajua kwamba this is the doing of my God. That is why I am here. Hallelujah. You are coming out of Lodeba. Lodeba Is not your portion once again. Lodebar is not the place where you're supposed to stay and live. Lodebar, you have been waiting for clearance. And I feel under the anointing, this is the day that the Lord God has made for you to be cleared. So that utoke Lodebar. Wacha kuhuzunika na kujihurumia. Jipe moyo, amini Kristo, utatolewa Lodebar. Haleluya. Kuna mambo mengine hata hujai kuomba. Hakuna mahali Bible imesema ya kwamba Mephibosheth aliwahi omba. Hata hakujua kama kuna mtu anaitwa David. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata pia David hakujua kama kuna mtu anaitwa Mephibosheth, lakini moyo wake imewasha. Haleluya. Wengine colleges mulienda. Haleluya. They will call you back uende ufanye kazi. Kuna mtu hapa atasema there was somebody here. Haleluya. Yeye ni alumni wa hii college. Aitwa haleluya. Pigia Bwana kelele. The devil is a liar. We must come out of Lodebar. God must remember us. Bali imefika, nothing can stop me. Even if wametuficha for so long, imefika wakati tutembelewa na Jehova. Bwana Mungu wa Israeli. Hallelujah. Tell your neighbor you are coming out of Lodebar. Mwambie jirani unatoka Lodebar. Unatoka Lodebar. I don't know kama kuna mtu hapa akiangalia mashaka naona kweli hapa mahali niko ni kama niko Lodebar. Anybody? Naona kweli hapa mahali niko. Yaani saa ingine mpendwa, it is good siku moja ukae chini uanze kutafakari, uangalie Mungu wako mahali amekutoa, imani uko nayo, na ujiulize, the life that I'm living today, is it really my life? Is it me? Ni Mungu amependa nikae hii maisha? Mungu ndiye ametaka nikae hii maisha? Tasema no, niko Lodebar. Hallelujah. Nasema I am marching out of Lodebar. Huyu jamaa miguu imepooza yote, lakini alijipata kwa David the king na akaongea na mfalme. Watu walikuwa na kitimamu na miili iko sawa, hawakuongea na mfalme, lakini kiwete. Hallelujah. Ukisoma Biblia vizuri na wengine mwende mgoogle vile ambavyo Mephibosheth alipata kupooza, utaambiwa nini ilifanya akapooza. Wakati ambapo vita zilitokea, mfanyikazi ndiye alitoroka na Mephibosheth. So wakati ambapo commotion ilikuwa very high, huyu msichana kikaumana, mtoto akaanguka chini, huyu kijana akiwa mdogo, na alipoanguka chini ndio miguu yake yote ikapooza, na kutokea pale shida ikaanza, na akawa ni mtu ambaye hana kitu anaweza kufanya, akafichwa Lodebar. Na after many days, na hiyo siku ndio Saulo aliuawa pamoja na Jonathan kijana yake, wakauawa wote. Na Bible inasema kwamba Ziba akabaki amekalia mali, nyumba ya Saulo ikawa chini ya mfanyikazi. Yaani let me tell you, a servant anakuja anakuwa ndiye the owner. I know the devil is a liar. Bwana Yesu apewe sifa. So Bible inasema ya kwamba Ziba akatawala mali, akawa na wafanyikazi. Ziba hata sijui kwao ni wapi, haijatajwa. Ilikuwa kana kwamba pale ndio kwake na ndio kwao. Lakini after many days Bible inaniambia David alipokuwa ni mfalme akakumbuka, akaenda mpaka area hiyo, akauliza, is there anyone remaining in the house of Saul that I can show kindness because of Jonathan? Watu wasema, we don't know. We don't know. We don't know. But anyway, tunaona hapo mfanyikazi. Na huyo mfanyikazi alikuwa kwa hata enzi za Jonathan na Saul. Huyo mfanyikazi alikuwa tu. David akasema muite akuje. Alipofika, David akamuuliza, are you Ziba? Akasema, oh my Lord, I am the one. Yes. Kuna mtu ambaye amesalia kwa nyumba ya Saulo, naweza mtendea mema kwa sababu ya Jonathan. Ziba akanyamaza. Akasema, yeah, there is one guy. Akwaje? Ni kiwete huko Lodebar. Manake king, unauliza habari ya mtu ambaye hana maana. Haleluya. Unauliza habari ya mtu ambaye hana maana. Wacha niwaambie kuna watu hapa, namba yako itapeanwa mahali. Haleluya. Na utaitwa. Bible inasema hivi. David akasema, enda umlete. Ako wapi? Sema ako kule kwa nyumba ya Makiri at Lodebar. Can you run and bring him here? Ziba akasema yes. The man ran. Kaenda kwa nyumba. Akabeba akakamutu. Pu, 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 pu. Kakamweka hapo kama gunia pu.
Here's the thing. Oh. Mephibosheth, fear not, says David. Kuanzia leo kuna meza hautaikalia, lakini leo utakalia. Akaamrisha Ziba, peleka yeye in my palace. Hello church. Hallelujah. Na akapelekwa na akakaa pale. Na David, Ziba akarudi akaangalia, akamwambia kuanzia leo kila kitu ambacho kilikuwa cha Saulo kuanzia leo imeenda kwa Mephibosheth kuanzia tu leo. Namba 2, wewe ni mfanyikazi wake na wafanyikazi wako wote na watoto wako, mtakuwa mnalima hilo shamba na mnapatia yeye mazao yake. Umesikia? Ziba akasema ndio saa. Haleluya. Na akamwambia kitu kingine, na ujue hivi, kuanzia siku ya leo Mephibosheth hatawahi tena rudi Lodeba. Atakaa na mimi na daima, soma hiyo vizuri, na daima atakuwa anakula na mimi kwa meza. So unajua ni lazima, ni mfalme amesema. So itabidi lazima Ziba afanye kazi apeleke, maana kijana ako kwa mfalme na kuna watu watapewa mamlaka ya kuangalia. Haleluya! Mtu ambaye amepooza anakumbukwa. Nakwambia leo utakumbukwa, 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 utakumbukwa. Kuna mahali utakumbukwa, kuna mahali utakumbukwa, na ishara umekumbukwa, utatafutwa. Hawatakukumbuka na wanyamaze, watakumbuka na wasumbukane. Haleluya! Kuna watu wengine wanaandikanga manamba za watu kwa vitabu fulani, wanaweka kando. Wataangalia namba yako haiko kwa simu, atatafuta hiyo kitabu aanze kuchokora step by step, anatafuta jina lako na namba na apate. Yes, Samson Nyongesa, yeye ndiye alinifanyia nyumba yangu kule Karen, akaweka vioo, akafanya aluminium vizuri, na niko na nyumba yangu kule Lavington tena akuje. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Na amwambie raundi hii. Haleluya, haleluya. Samson sitaki broker, ni mimi na wewe direct. Enda ufanye quotation. Haleluya. Uende utembee pole pole, quotation 4.5 M. Na ni kazi tutachukua only 1.5. Na umwambie atahitaji wafanyikazi. Haleluya church. Wakati Mungu anakukumbuka, vitu zinaenda the other direction haujawahi fikiria. Na ndio nakwambia mpendwa, jifundishe kumtumainia Mungu siku zote za maisha yako, utamuona Jehova. Simama tuombe. Simama kwa miguu zako tuombe. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tukuabudu. Inua mikono yako mbele za Bwana Yesu. Inua mikono mbele zake Bwana.